Na mtazamaji wa Wasafi Media, ripoti zinatokea hapa eneo la Njedengwa jijini Dodoma, na eneo hili ama nyumba hii ni moja ya makazi ya marehemu ambaye alikuwa ni spika wa bunge mstaafu Mheshimiwa Job Ndugai, ambaye leo Agosti 6 mwaka huu 2025 tulipata taarifa kwamba amefariki, na taarifa hiyo ilitolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea katika nyumba hii ambayo moja ya makazi yake marehemu Ndugai. Na baada ya kufika hapa tukapewa utaratibu kwamba leo familia ambao wanaishi katika nyumba hii hawahitaji waandishi wa habari, pengine mpaka kesho ndipo waandishi wa habari watapata ushirikiano wa kujua taarifa kadha wa kadha ambazo zinahusu msiba wa Mheshimiwa Job Ndugai. Lakini tumeona magari mengi yakiingia ndani ya nyumba hii na kumekuwa na utulivu mkubwa kwelikweli, ikiashiria kwamba kuna msiba wa huyo mpendwa wetu Job Ndugai. Lakini pia waandishi wa habari wengi wamekusanyika hapa kwa ajili ya kufuatilia tukio hili, na mpaka tunaingia mitamboni bado hatujapata taarifa kuhusu hatujapata taarifa kumuhusu marehemu Job Ndugai. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kukuhabarisha kwa taarifa chache ambazo siku hii ya leo tumeweza kuzipata katika eneo hili. Sasa wacha nikupitishe tu kwa uchache ili uweze kuona kile ambacho kimejiri majira ya usiku siku hii ya leo. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, endelea kutufuatilia kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hii ripoti. Na kama unavyoona ni baadhi ya ndugu jamaa na marafiki na majirani ambao wanafika katika nyumba hii ili kutoa pole kwa familia hii ambayo iko eneo hili ama kwenye nyumba hii. Sababu tunafahamu siku ya juzi hayati ama marehemu Mzee Ndugai alikuwa ni miongoni mwa wabunge ambao walikuwa wakipigiwa kura za maoni pale jimboni kwake ili kuweza kupata nafasi ya kugombea ubunge wa jimbo la Kongwa, na alipata nafasi ya kwanza katika hizo kura za maoni. Kwa hiyo tulitegemea makubwa mengi sana kutoka kwa mzee wetu Job Ndugai katika uchaguzi wa mwaka huu 2025. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Au nipige hapa kwa gari inatoka.
Mapema babu.